Habari, kama ulikuwa unahangaika juu ya matumizi ya bando kwenye simu yako, okay? Leo nataka nikujuze kitu muhimu sana cha kuweza kuzuia matumizi makubwa ya bando kwenye simu yako. Hapa tutaweza kuzuia baadhi ya application kuwa na matumizi makubwa ya bando kwenye simu yetu. Mfano kama hivyo, nimempa rafiki yangu simu, akaingia kwenye kusearch Bongotech255. Akiingia kwenye browser yote atashindwa kutumia ile program kwa sababu tumeblock kutumia internet. Jinsi gani ya kuweza kufanya? Ni rahisi sana. Ingia katika Telegram account yetu hapo, kisha pakua hii application unaiona hapa. Ingia Telegram account yetu, kisha ingia search hapo. Okay, andika tu Bongotech255, kisha baada hapo utaweza kujoin katika Telegram account yetu na kuweza kuipakua hiyo program inaitwa Glasswire. Baada ya kuweza kuifanyia installation, ifungue, itakuwa na muonekano kama huu. Hapa ni matumizi ya bando ambayo nimeweza kutumia, okay, mwanzoni kabisa, lakini baada ya kutumia Glasswire nimeweza kuicontrol bando langu. Mfano kama hivyo, ukiweka off hapo, nikienda kuingia tena kwenye browser kule, nataka nikuonyeshe, nikaenda kwenda kusearch pale. Okay, hata hivyo umeona hata notification zinaanza kurudi baada ya kuweza kuunblock kila kitu. Nikifungua hapo, nikiweza kusearch Bongo Tech utaona inakuja, lakini mara kwanza ilikuwa inakataa. Kwa hiyo jinsi ya kuweza kufanya, ingia kwenye program ya Glasswire, okay, kisha turn on hii application. Utaweza kuzuia program zako zote kuweza kutumia internet mpaka pale wewe utakapoamua zitumie internet, basi utaweza kuziallow. Jina langu naitwa Bongotech255. Kwa masuala mbalimbali ya teknolojia kwa lugha nyepesi, usisahau kuweza kulike, kusubscribe, kucomment na kushare ili uweze kujifunza nasi. Asanteni na watakia siku njema. Usisahau kutufollow hapo kwa maujanja zaidi. Asanteni.